Wababa, if you ask any adult why they never dared ban a dormitory or challenge a teacher, the answer is simple: fear. Fear of the cane, fear of parents, fear of teachers. Today, corporal punishment is outlawed in school, yet school unrest seems to be increasing. Is there a connection? Karibuni tena, ladies and gentlemen, to our part 2 of the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa, this is the only show that is a safe space for men. And today, we are continuing with the three series about the current unrest in schools. I'm not joined alone, I'm joined by my ugly version.
Enea bolingo.
Mzae, bado tukiendelea na ile topic tulikuwa tunaongea last week, na leo tunataka kuingia kwa hii topic ya the cane, the teacher and discipline debate. Unaona? Tukianza tu na wewe, how common was caning back then in school?
Caning ilikuwa kitu normal, tulikuwa nachapwa sana. Kwanza primary tulikuwa na jamaa moja alikuwa anaitwa Mr. Wagai, Mr. Guya. Anaongea sheng deadly, mtiche tu. Mtiche tu wa Eastlands anaitwa Mr. Wagai. Alikuwa anaita hiyo nini yake Black Mamba.
Black Mamba.
Akitokea hapo akisema, "Where is my Black Mamba?" Mnakiona.
Mnajua ni beating moja imeenda shule hapa hivi.
Kulikuwa mtiche pia anaitwa Mr. Uchami Wachacha. Yeye alikuwa na punish because mmepita, mnaitwa hapo mbele, mnapigwa because hamkusaidia mafriends zenyu kupita. Mbona nyinyi mlipita peke yenu? Discipline.
Ebu
Discipline kwa BC.
ebu sasa tuelewe.
Wauliza watu wa Buruburu.
Ebu tuelewe hii discipline vizuri. Ni makosa gani ilikuwa ina attract discipline? Now that caning ilikuwa hiyo ilikuanga.
Kuwa late ilikuwa kuwa late, mimi nakwambia 7:30 mnafaa kuwa shule, by 7:31 Wagai amesimama pale na Miss Kasidi. Mnaekwa hapo hapo mbele hapo, mna kneel kwanza. Ulikuwa na kneel ile ya kushika masikio hivi for half a day.
Esh.
Lazima uko physically fit.
Bro, unasema hizi legs mlikuwa mmeivisha.
Nakwambia umeinama ile ya kushika masikio. Unajua siku hizi naona watu hii wana ile yetu ilikuwa military.
Mimi nilikuwa nakumbuka ulikuwa unapigishwa magoti kwa parade ground, na parade ground ilikuwa na hizi manini, hizi ma zinaitwa hizi maslab hizi. Zeni kama ziko rough rough. Alafu unajua jua imewaka.
Ndio hiyo.
So imepiga pale hivyo chini ni kumoto. Unaenda unapiga pale magoti mtu yangu 5 minutes yenyewe unatii.
Hadi 5 pale ulikuwa piga the half day. Alafu ilikuwa kadhaa pale mambo ya kuongea Kingoso. Sisi tunatoka Eastlands. Hajui mambo ya Kingoso. So teacher ameamua watu waongee Kingoso.
Pale Lusungu.
Akaleta bono ingine hapo kutoka hapo jamaa moja hapo pale ya hotel alikuwa pikaga supu. Alikuwa muitaga nani, Mister. Akachukua boni ile ya Mister ya supu unaweka kwa neck. Ukipatika jamaa anaongea Kiswahili unamchukua anapewa shule yote.
So shule yote wewe bora ukiongea Kiswahili unavaa hiyo nini hiyo disc hiyo.
Discipline. Mimi nakwambia kuna time nimekaa nywele because mtu alinidanganya na kaka Michael Bivins. Nimekaa nywele mbaya hapo, nimekakal. Misi akacheki. Akachukua bigiji, akaifanya fanya hivi kwa kichwa. Ilibidi ninyoe.
By the way, kulikuwa leo tabia.
Ndio, ilibidi ninyoe.
Kulikuwa leo tabia sana sana ukipatikana, ilikuwa ukipatikana ukichu.
Yote nilicheki.
Ilikuwa unapatikana ukichu, anachukua chewing gum anakuambia rub kwa kichwa.
Anakuweka kwa kichwa.
Inabidi uende unyoe.
Ninyoe. Na sasa unajua hatukuaga, tuko primo, hatukuwa na nini, hatukuwa na mababa. Siku hizi unaona watu wadogo watu wanapelekwa kwa my baba. Si your baba, your official baba alikuwa mamako.
Sukuma tuende ile ile.
Makasi, marelwe hapo kwa kichwa. Anachapa railways kwa kichwa mbaya. Kichwa ina ma railways deadly. Tulianza kunyolewa peke yetu tukiwa I think college.
College ile ushakaa.
Ukishakaa secondary at least mabest walikuwa na kunyoa kati tuko shule na nini. Lakini college ndio tulikuwa tunanyolewa. Na tena kunyolewa tulikuwa tunaenda kwa hizi ati sijui ma expensive nini.
Mapala.
Ilikuwa inanyolewa chini ya mti. Jamaa City Council anakuja, wewe unakimbia na box na mira. Huyu jamaa anakimbia na kiti na nini? Na hiyo fly whisk. Mnakimbia wote kwa jamaa City Council akikuja. So unaona hiyo
Unasema unamaliza kunyolewa unakula discipline kwanza na fly whisk kwanza.
inakuja discipline kwanza na fly whisk. Discipline. Sasa hakuna discipline, sisi tulikuwa chapwa shule discipline. Secondary nilikuwa kwambia ulikuwa unapata Hatuchapwi, lakini unapatiwa punishment ya mimi nakwambia unabongoe mti na roots.
Punishment ingine hatari sana. Ilikuwa baidha kung'oa ile kigingi ile. Mti ilishakatwa, kigingi imebaki hapo hivyo.
Hiyo kingi ya mti unang'oa na unafaa ung'oe.
Unafua ndio ing'oe. Ndio Gen Z waelewe zile makosa zetu tulikuwa tunapigiwa. Umesikia hiyo? Ukichelewa unakula kichapo.
Na 1 minute
Na 1 minute. Kulikuwa na ingine ati mtu mkubwa anapita ukose kusimama.
kukosa kusimama,
Hiyo una invite kichapo tena.
kichapo tena, eh?
Mother alikuwa ananiambia ati mtu mzima ajaribu kupita ukose kusimama. Ilikuwa ati an elderly person akipita lazima usimame apite, hiyo ndio kupeana heshima. Ati anapita na unabishana naye kupita kwa njia, hiyo ni noma.
Muonanga siku hizi ati mtu anaingia kwa basi, mama yuko pale pregnant, Gen Z amekaa tu kwa kiti yetu viti hao watu wazima wamesimamaje na umekaa na uko comfortable, umekaa uko kwa simu yako very comfortable how, eh?
Na uko comfortable. Hey.
So bila ngoma nilikuwa nachapwa bwana, discipline ya Mr. Wagai pale Ochacha, tulikuwa nachapwa bwana,
Unafeel hiyo caning iliwork?
ili work sana. Watu wanasema sijui nini, ati maybe mtu anakuwa labda murui, lakini ilikuwa na kuogopesha. Tulikuwa na shorts za shule, tulikuwa naweka carton ndani ama mattress,
Unaishonelea kwa nini?
unashonolea.
Kwa juu viboko ni moto.
Mimi nakwambia, mimi na jamaa wangu mmoja anaitwa Woody. Ah, sikia first napigwa na Woody na sioni Woody akireact. Ah, sasa Woody bana, Woody wewe ni bro ni nini?
Kumbe jamaa ameweka squad.
Ameweka squad huko nyuma. Na mimi nikashonelea. Na chapo unaangalia huyo jamaa straight hivi. Ah! Siku moja Miss Kasidi akacheki mbona watu wa react. Si akachungulia, akapata makale.
Akapata mmesunda mavitu mabidhaa huko chini.
Mavitu Mimi nakwambia, unajua ile ule ulikuwa unasikia misi pale kwa corridor, nyote mna hepa.
Yeah.
Discipline, nyote mnakaa standby. Na mnamuona mbali hivyo.
Na vitu zingine hata by nini the previous episode umeongea, umetaja kitu whereby ulimit buda ya nini ya beshte yako na ulisimama ukatoa kofia ukamsalimia. So inamaanisha hiyo kiboko ilifanya kazi because haungeifanya hivyo, hiyo ilikuwa ina attract beating moja hatari sana.
Hata sahii yeah. Mi ni mtu vaa kofia, lakini nikienda home wale watu waligrow na sisi pale Kapsiliet Court ni kama parents wangu.
Yeah.
Siwezi ongelesha kama nimevaa kofia.
Lazima utoe kofia mti yangu.
Lazima nitoe kofia niongeleshe vizuri, niongeleshe kama mkono ziko nyuma. 'Cause these were my parents. Hawa ndio watu walitumake.
Yeah. Walikulea, waliona ukigrow.
Hawa ndio watu walitulea kama tuko wadogo.
But siku hizi tu we mtera nakusalimia kama ameweka nini.
Ah, ameka earphone.
By the, there's a, like there's a,
Hizo mavitu kubwa kubwa kama zile JR huvaa. Nimemwona amevaa ingine hapa kubwa, ni kubwa kushinda hata kichwa yake. Lakini iko nazo, ameweka earphone.
Because unaona iki translate, like even there's a day I saw the current majority leader Kimani Ichung'wah akisalimia Orezo na ameka mfuko kwa mkono.
Imagine mkono kwa mfuko aje.
Mpaka Orezo ni akamtoa akamwambia, "Hey, wewe toa hii kitu."
Yeah.
Ni hiyo tu.
Huyu si ni, and you see that's why hii generation wana have problems, because your boss is your boss, is not your equal. Unajua? Hata sisi Muga ni rafiki yangu lakini ni boss wangu kwa production.
Ni boss, kwa production.
Is not my equal, unajua?
Yes, yeah.
Ni boss wangu. So hata hii hiyo kuconfuse boss wako na equal wako, hiyo kukosa hiyo discipline linaleta vitu kama hizi.
Hiyo point rudia kina Lulu wasikie vizuri.
Unaona? Unaona, eh? Huyu si rafiki yako, ni boss wako.
Sio rafiki yako, huyu ni boss wako. Ni boss wako.
And unaona hiyo discipline ndio ilikuwa inafanya sisi tunaonanga mtu anapiga discipline, unapigwa discipline na unapigwa discipline. Unaona? And that's why tulikuwa nasemaga hata those days, hiyo discipline imefanya sisi, unajua sisi tumegrow Phoenix.
Yeah.
Si kama nyinyi mmeanzia sijui Kenya National Theatre, sijui Schools Play, sijui sisi ni watu tulikuwa tumekuja kutoka Phoenix.
Sisi ni wa theater, sisi ni
Unajua tulikuwa tumetoka Phoenix pale, kulikuwa na mtu anaitwa Mr. Falkland, mzungu. Hapo ndo tulikuwa na kina Lupita, kina Ian Mbugua, kina George Mungai, unajua?
Yeah.
But kina George ilikuwa ni hiyo discipline.
Yeah.
Eh? Ilikuwa rehearsals zinaanza 5. You have to be there by 5.
By 5 no rehearsals zinaanza, sio ati ndio unafika, unafoko area, upige tizi.
Ndio zinaanza, so by 4:30 tuko pale, tumepiga tizi, tumerelax, rehearsal inapigwa.
Ni director anaanza 5.
That's why watu wengi hapo wanauliza ati sijui nini nini nini. Ilikuwa ni hiyo discipline. Huyu Caroline Odongo mnaona hapa, she was a very big disciplinarian.
Yeah.
Haingekuwa mchezo.
Coaches.
Coaches. Ilikuwa umekuja, you are a good actor, lakini umechelewa mara moja mara mbili.
I swear anakunyang'anya script, unaambiwa rudisha script, anapatia mtu mwingine. Afadhali mtu aende kwa stage na script akisoma hivi than kuchukua ni indisciplined person ule akuji tizi ama nini aende kwa set.
Akisoma hivi lakini
Ilikuwa imagine mtu anaingia kwa tena anasema we had a problem with one actor, so this actor will be reading the lines. Imagine mtu anasoma lines hivi kwa set.
Wa?
Lakini ati kuja hapo na ati huyu rui.
Hakuna ati kuna pro hapa hivi tu, hapana.
Ah, hakuna ati pro, tunajisikia pro. And that's why unaona most of us tuli survive, kina Makbul, kina Ian bado, most of us tumetoka kwa hiyo school of discipline, unajua.
Ya discipline hiyo. By that nini ukiangalia Ian saizi napendanga sana discipline yake, hata venye bado kwa jury ya KTA unapatanga most of the time akuja hata play yako he'll be there on time.
On time. Kina Raymond Ofula.
On time.
Na nilikuwa naambiaga watoto wadogo, look at Raymond, discipline. Raymond is an old man, lakini yuko kwa set.
Yeah.
Show inaanza 8, mnaanza kushoot 8, Raymond yuko kwa set by 7.
By 7 ako hapo hivyo.
Wewe hauna kitu ya kufanya, umezima simu ati ulikunywa jana, umezima simu na wewe ndio tunakungoja.
Hatuna atulikunywa jana umezima simu.
Can't you think wale watu wengine wanafikiria nini?
Tukungoje tuanze kushoot.
Unajua, and hiyo ndio problem tunayo na watu wadogo, hawana discipline.
Exactly.
You don't think wale watu wengine umewatesaje?
Yeah.
Mtu ametoka kwake home, mtu amekaa vitu zingine, lakini wewe hujatokea set. Na uko comfortable by the way, ukikuja hata usemi sorry.
Hata usemi sorry, unaingia tu.
Umekuja, umeingia, umechange, unaenda.
Una assume tu kila kitu iko sawa because So nikuulize, una feel mamode wa kitambo walikuwa wana respectiwa more as compared to wa mamode wa sahi, given the way they used to carry themselves?
Hii discipline ndio problem.
Unaona?
I think your respect ilikuwa more na nini ya kitambo.
Juu ulikuwa unapata mwalimu hakuwa mtu hivi hivi, mwalimu alikuwa mtu alikuwa respected sana.
Hakuwa mtu hivi. Very respected.
Na saizi unakuja unapata ama modern teachers kuna venye pia wameanza kuleta mchezo.
Unajua mwalimu. Ameanza kuleta mchezo, unaona ana dance TikTok, anafanya vitu kama siku kwetu a teacher was a teacher.
Unapata mtu ana dance TikTok.
A teacher was like your parent. Na unajua the thing, and the thing musemaga, your kid is mostly with the teacher.
Teaching was a profession that was really respected. Yeah.
Patia teacher hiyo nini ya kudiscipline mtoi, because mostly mtu yuko na mtoto wako ni mwalimu.
Ni mwalimu, yeah.
Kuanzia asubuhi wewe unaona tu mtoto wako labda 1 hour usiku, ama saa zingine hata umuoni.
Jioni. Umpati unapata shalala.
Ashalala. Mtu yuko naye ni mwalimu. Wacha mwalimu adiscipline mtoto.
Yeye anamjua vizuri by the way.
Yeye anajua mtoto vizuri. Wacha mwalimu akikwambia, huyu mtoto naona unasikiza, unaona ni kama mimi huambiaga watu, mimi sasa ile nilikuwa nimepeleka mtoto wangu ni mdeadly kwa gaming na kompyuta.
Ni ABCD ni kama
Ni mwalimu alikuja akaniambia, sahii tunaanza kudrill watu kufanya exam, tunawacha kufanya mambo ya kompyuta.
Computer.
Huyu kijana wako ni mdeadly, mpeleke kwa shule ya wanafanya kompyuta, usiwache hii talent ipotee.
Yeah.
Sina mimi huyo one on one tukaenda St Mary's. Fees ni 400, but best friend yako ni bazaar.
Yeah.
Usifukuze mtoto, wacha mtoto, tutalipa next week, tutalipa, ta control.
Tuta control, tuta control, tuta control.
Best friend yako ni bazaar. Lakini mtoto ana control.
Lakini mtu yako pale hivyo.
Ah, because mwalimu ndo aliniambia mimi niangalia mtoi wako ni mdeadly. Na sasa sisi pale tuko tuna drill watoi tuweke kwa exam, na hii talent yake ya kompyuta itapotea.
Yeah.
Nikampeleka shule ya kompyuta, nikamwambia mimi nimekuja na mtoi hapa hajui Kiswahili lakini anajua French. Na school fees ashindwa, lakini bazaar ndio best friend yako. Wanata control, usifukuze mtoto. Next week naweka 50, next week naweka 50. Na sasa hiyo unajua production haulipwi.
Production ziko zina kuzungusha na next week na next week, next week, next week ata reflect.
Tume survive bana. Like next week. Ata reflect that hey. Hey.
So we unadhani nyinyi watu wenye mlipitia nini corporal punishment, did it give you discipline ama iliwaletea trauma? Because kuna wale watu wenye wanasemanga 844, wanasemanga 844 iliwapatia trauma sana, watakaye kusikia story yao.
Mimi kwangu ilinipatia, wacha na watu wajinga. Wachana na watu wajinga. Sisi ilikuwa discipline ilifanya tukakuwa the way we are. Yeah, discipline. Naona hapa watu wanasema sijui ati sijui ati unaona mtu anasema mamake ni ama babake ni watu wabaya, wanaitagaje hii ati after trauma, ati unaona ati mtu anasema ni manarcissist.
Oh.
Ati babako ni narcissist. How?
Unaitaje mzazi narcissist bana?
How? How? Eh? Ati alikutesa sana.
Eh?
How?
So wewe unaona hiyo ilikuwa discipline, haikuwa mateso hata kidogo.
Hata mimi, as long as you stay under my roof, ama mimi nalipa school fees ya university, which mulipaga moja tu peke yake, masters ni yako. Mi nimeambiwa na God, mimi nimeambiwa na God nifikisha undergraduate, nashekia na mikono, nasema it was nice being your parent.
Unalipa undergraduate peke yake. Undergraduate. Nasema it was nice.
Hiyo ingine kufa kifo yako.
Kufa kifo yako.
Hata sisi ilikuwa tu hivyo. Sisi masters nilijisomea. Hata budangu hakujua nafanya masters. Na ilikuwa online siku hiyo mpaka watoto wajue hiyo ni nini. Sister yangu yake pia alijisomea.
Alijisomea, yeah.
Degree ya kwa after that na shake mkono, it was pleasure being your father.
Ya kwanza.
It was a pleasure.
Right now we are citizens.
Yeah, sasa hii wewe ni citizen. So hiyo story ati unaniambia ati budako alikuwa narcissist because ati anakutesa, ati sijui nini nini, vitu kama hizo, hiyo ni nonsense. Hata mi watu wangu naambiaga, mimi najibuyia iPhone sababu ni yangu.
Ni yako ya.
Wewe fanya bidii ujinunulie iPhone. Kama sivyo tumia hizi ma techno sijui nini nini.
iPhone yako. Matekno hizi, mamulika mwizi pia.
Mamulika mwizi ya hiyo mimi hiyo, na mimi hiyo ni favor nimekufanyia.
Bora communication. Nimekufanyia.
So hiyo ndo problem watu tuko na awaheshimu the people weko juu. Unaona? President might be bad, lakini lazima umpatie heshima yake.
Yes.
He is the president.
He's the president. A simple authority.
Ile kiti,
Hey.
heshimu kiti.
It's the presidency.
Is the presidency.
Hey.
Heshimu kiti.
Hiyo we kumchukia ni hiyo ni personal we na yeye.
Hiyo ni personal, lakini heshimu kiti, the presidency, unaona?
The presidency.
Ndio utaona watu wanapiga kelele ati sijui nini tufanye, lakini heshimu the presidency, the chair.
The chair itself.
Yeah. Anaweza kuwa ni mjinga, anaweza kuwa afanya nini, lakini heshimu the presidency.
The presidency is We una feel because kuna watu wenye wanasemanga ati walimu wa kitambo they were so abusive as compared to now. Abusive because walikuwa wanawapiga because hey, shule nao ulikuwa unafunguliwa as compared to now, whereby they feel ati sasa things are, there's a modern way of how do I call it, there's a modern way of teaching. So wana feel ni aje saizi badala ya kupiga mtoi vita sana, kuna venye tutacheza nayo, unaona, ongelesha mtoto. So kuna wenye wana feel walimu wa kitambo walikuwa abusive na wasaizi wako so friendly, and that is why we are in some of the problems that we are facing right now, because tumeachilia kiboko.
Yeah, hiyo mi naona because kiboko lazima ikue. Kitambo hata America, the black parents, they still use the cane because mtoi wako at 14 ameanza kuiba. Alafu unaona mtu ameenda kwa TV pale anasema ati mtoto wangu akuwa mwizi. Lakini ukiangalia vizuri mtoto alikuwa mwizi.
Ukiangalia tu vizuri, mtu alikuwa mwizi.
But discipline lazima. Kiboko ilikuwa ni lazima. So hiyo kuogopa walimu ilikuwa inatupatia pia sense of fear, na ilikuwa inafanya pia tukue discipline, na ndio imefanya tukue vile tu vile sahihi.
Tuko saizi, yeah. Do you
Alafu naona kama wanasema abusive aje, women kama kwetu shule, women wako wanacanewa kwa matako, walikuwa ni kwa mkono,
Kwa mkono. Yes.
kwa rasa ilikuwa ni maboys.
Ni maboys peke yake.
Na hapo mimi nakuambia hizo vitu tulikuwa nachapa ilikuwa mimi na jamaa anaitwa Udi. Ai, Messi alituchapa bana. Hey, hey, hey.
Mnasema aliwatambariza.
Ah, ah, ah.
Eh? Alideal na nyinyi sawa sawa.
Hey, my good friend Woody.
Unasema mkiwa na mzee Udi mlipokea viboko. Eh?
Hey, mimi na rafiki yangu Woody.
Discipline mliikula sawa sawa.
Discipline tulikula.
Eh.
Tulikuwa ndio nakwambia tulikuwa Rui, hakuna urui iko hapa.
Eh.
Zilikuwa Rui bana.
Okay, na hii modern teaching and modern parenting and stuff. Do you feel that we need to have alternative ways of discipline? Yes, saizi hakuna hiyo nini, hakuna hiyo kiboko, we lala chini, tandikwa manyaunyo, because si ilifika mahali hata kiboko haikuwa inatumika sasa. Tukiwa high school, ilifika mahali sasa hakuna kiboko, ilikuwanga ni nyaunyo sasa. Juu sasa kiboko mumeisikia sasa mpaka hata sasa haiwasikiki tena, sasa ni tumechange ni nyaunyo. Do you think there are better ways whereby we can introduce discipline back to school so that we can control these issues that are going around the country?
Sangoma punishment kama sisi secondary, sisi tuliwacha kupigwa kama tuko primary ndio ilikuwa ya mwisho. Secondary si hatukuwa tunapigwa, but discipline ya unapigwa discipline ya kwenda kwa shamba.
Sasa hiyo no corporal punishment yenye tena saizi hawataki.
Hawataki una slash for one week. Wewe unajua ku slash. Wewe unajua vile Queen of Apostles ni kubwa.
Unafyeka mpaka huku mazee biku.
Queen of Apostles ilikuwa karibu 45 acres. Eh? Una slash mpaka dunia inakuwa sawa. Eh? Unaenda kwa shamba unang'oa mahindi Sababu mahindi ndio ilikuwa, na sisi hatukuwa na vitu ati kuchoma shule. Si kitu tulikuwa nayo ilikuwaga kushoot.
Yeah.
Shooting ilikuwaga mnaenda sasa ile githeri najua imepikwa mapema, mnaenda mnakula githeri mapema, alafu mnaenda mnaimwaga, alafu mnakaa pale.
Yeah.
Headmaster anakuja, sababu lazima watu wakule dinner, anatuma na mikate.
Mikate.
Hiyo ndio kitu tulikuwa nayo, lakini ati kuchoma shule sijui kunini, haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Haiwezi. That is wrong.
Yeah, hiyo kuchoma shule sijui nini, hiyo haikuwa. Alafu tena kulikuwa napigwa because unajua mimi nilikuwa 844 ya kwanza, so ma form 3 walikuwa natungoja, so walipata watu warui, tulikuwa tunapiga ma form 3s sisi tulipiga.
Yeah. Wakapata wale wabaya. Nyinyi mlikuwa mang'aa. Hiyo sio uruhe.
Nakwambia hii urui watu wanaongea hakuna. Kulikuwa na head boy mwingine, niliweka viatu zake kwa choo na alikuwa viatu pea moja. Nilifunga viatu tukaweka huko kwa choo. Ati ma form 3 wamengoja kutubully sisi Kwa nani?
Kwa bilianani.
Tumetoka Eastlands.
Do you think fear is necessary for discipline?
Yeah, fear lazima ikue. Discipline lazima pakuwe na fear. And that's why I tell you.
Juu siku hizi mapara siku hizi, yes, wanasema tuna discipline mtoto, but hakuna hiyo fear.
Si because unaongea na mtu huyu tunamwambia sijui daddy mummy. Sisi ilikuwaga huwezi itwa daddy mummy. Eh? Ilikuwaga babangu ukisikia babangu amesema kwa bolingo, unajua leo ni vita.
Ilikuwa kama ni mboko ni mboko. Kuna saa ya daddy na kuna saa ya mami.
Eh. Kama umefanya kitu fulani utasikia inea.
Hiyo unajua ni kitu hapa kuna noma zaidi.
Unajua vile hakuna story ati daddy mummy sijui baby sijui hiyo kitu, jina yako unaitwa na jina yako, unajua
Unaitwa na jina yako. Ukijua unasikia kuna, unajua kuna noma.
kuna noma.
Na feel hivyo ni watu pia wanafaa wajue saa hizi, wajue ngedisi.
Yeah, hiyo fear, unajua, that's why we used to fear our parents, we used to fear the teachers, we used to fear our neighbors, unajua, and we used to fear God.
Yes.
Eh? Hiyo kukosa kufear God ndio inaleta hizi problem.
Okay, do you think rights have overshadowed responsibilities?
Rights overshadow.
How?
Si hiyo story ati wa kuita maparents narcissist because hajakupatia na rights, ati you have a right to eat any time.
Unafeel hizi rights zinafaa because hizo zinafanya manze tuna raise vitu zingine hapa in the name of children.
Ziishe hizo ndio vileta ujinga ya ati sijui you have a right, ati it's your right, sijui kufanya hizi lesbianism, sijui right, sijui ati sijui kufanya how.
Okay, kwa ule teacher mwenye anakuona hapo nje, mwalimu ni mwalimu ako hapo nje, ni principal, either ni mwalimu ama ni senior teacher. How do you think schools can enforce discipline without violence?
So kama hiyo sahii I really feel bad for the teachers because they don't have that power. I really feel bad for the teachers. Hauna power while the parents wamekuachia watoto na which ukifanya kitu tena unapata parents wana complain, unajua, which is very tough for the teachers.
Yes.
But me, I think the teachers, the only thing is to tell the kids about choices, decisions, consequences.
Consequences, yeah.
That's what even me I teach. Choices, decisions, consequences.
And consequences.
Ukiniambia, zilikwambia leo kuna time jamaa mmoja niliona ameandika sistake amepatiwa school fees ya KU, akaenda akakula na boyfriend.
Yeah.
Hajai maliza university. Huyu jamaa alikuja akamaliza university kama sistake bado yuko tu bado akilialia, zunguka akamaliza because budaka alisema mimi nimekulipatia school fees.
Aking'ang'ana ng'ang'ana, akizunguka zunguka hapo,
Umedecide wewe na boyfriend yako mnakula.
Mwende muikule.
Yangu imeishia hapo. Yeah. Yangu imeishia, and mimi pia mimi niko hivyo. I cannot struggle so hard na kulipia school fees ya 400,000, unaenda unafanya vile unataka.
Alafu unaenda unafanya tu venye unajisikia.
Haiwezi.
Haiwezekani, that's impossible.
Haiwezi. Yeah, because mi ningefanya vitu zingine niyo 400. Kuna watu wengi wapeleki watoto private schools.
True.
Kuna watu wanapeleka watoto shule hizi za kawaida za serikali.
Hizi za serikali hizi.
Kuna watu wapeleki watoto private.
Mko class watumia.
Lakini mimi na struggle ni kupeleka kwa private, alafu uende ukule hiyo school fees. Huyo jamaa alisema budaka aliambia huyu daughter ndio hivyo.
Roho safi, tuache ikae.
Wache ikae.
Wache ikae, wache ikae.
Yeah. While daughter atasema that was a narcissist. Lakini hiyo ni nonsense because ume make decision.
Yeah.
Unajua? It's just the same way una make decision unataka kuwa na mtoi.
Aza.
Sawa, umedecide kuwa parent.
So take care of that nini?
Take care of that.
That kid, eh.
Si mimi nakwambia kama tuko pale tulikuwa pale shule tulikuwa najisikia sisi ni ma romantic.
Usitegemee mtu mwingine akusaidia kuraise mtu wako.
Budangu aliniambia, "Naona umeanza story za madem sana, so mimi naona niwache kulipia shule nikutafutie job uko clerk, wewe uko kana wewe dem yako, because naona sasa hivi umedecide, umechukua, ushakuwa mwanaume, si ndio?"
Ukininio dem yako, eh. Ushakuwa mwanaume, ushakuwa mwanaume, eh. Wababa, for this particular episode, my take home is this. Fear can create compliance, but not necessarily character. Discipline should teach responsibilities. Schools need effective alternatives to corporal punishment. So, Wababa, until next time, I've been your host, Ben Teke, alongside my ugly version.
Ainea Bolingo.
Tupatane next episode. Keep it Netwalking TV.